Ikuwe marginalized. Kwa miaka mingi sana development imekuwa ikifanywa Nairobi, Nakuru, Mombasa, wapi, hapa Isiolo, hapa Merti inabaki nyuma kwa maendeleo. Nataka niwaambie kwamba hii serikali ya William Ruto, Kenya anafanya Kenya mzima, anafanya Merti na Isiolo na wapi Wajir na Kenya ile mzima zote yote. Sababu hii Kenya yetu ni Kenya ambayo ni moja. Rais William Ruto amejenga mabarabara na anaendelea kujenga. Rais William Ruto ametoa ile vetting ya ID ya kuhangaisha watu na kudhalilisha watu, kumwambia unatoka wapi, nyanya yako alienda wapi, babu yako. Rais William Ruto amehakikisha kwamba ile Kenya mzima anapojenga anajenga kila mahali bila ubaguzi, bila ukabila, na hapo ndio alikosania na watu wengine. Kuna watu wengine walikuwa wanaamini ya kwamba hapa Isiolo, hapa Merti isifanyiwe maendeleo, ndio waendelee kukua sawa na William Ruto. William Ruto anasema ninapojenga kule na kule lazima nijenge Isiolo na Mombasa na Mandera na ile Kenya yote mzima. Naomba watu ya Merti, nyinyi kwanza mko na kazi moja mnafaa tusaidiane kufanya. Mambo ya kuregister ID. Saa hizi tunachukua mavipande. Mchukue ID, mwenye hana ID, mwenye ameteswa miaka mingi na mambo ya vetting, mupatie watu ID, alafu mchukue kura. Ndio ikifika kura, ile kura inatoka Merti ni kura milioni, inashuka ikipita Meru hapa, ikienda ikifika Nairobi, kura Isiolo inaenda kutetemesha Nairobi kule Bomas. Chukueni kura watu ya Merti, tujenge taifa letu la Kenya na tusonge tukienda mbele. Sababu ile watu wote wamesanyana kushindana na Rais William Ruto, hakuna hata moja mwenye ako na sera, hakuna hata moja mwenye ako na plan ya kufanyia Kenya isonge mbele. Hakuna mwenye anajua barabara inatengenezwaje. Wewe ukiona hivi Kalonzo anajua vile barabara inatengenezwa? Ukimwangalia hivi Wamunyoro na chuki na ukabila, anajua vile stima inawekwa? Ukiangalia ule mwingine kitambi kubwa, anaweza jenga hata choo. Ni Rais William Ruto ndiye ako na plan ya kujenga jamhuri yetu ya Kenya tukienda mbele. Nataka niombe ya kwamba tumshikilie, tumsupport na tuende mbele.